Zanguni tumuombe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mambo mangapi?
Tayari kufanya hii kazi. Tunawaomba tu na tumekuja na unyenyekevu, tunagonga mlango wako, mwananchi wa kawaida, wewe ndio uko na kadi. Mimi nimekuja tu kuomba kwa unyenyekevu, mtufungulie mlango, mtupee nafasi hiyo ili turekebishe nchi yetu.
We want for the first time to get a president who understands what servant leadership is all about. Hatutaki president ambaye anakejeli wengine kwamba yeye amejenga magorofa na malami ya kwenda kwake, na wengine because they were interested people in serving the people hawajajenga mabarabara ya kwenda kwao. Hawa watoto wanachoma mashule kwa sababu ya stress. Hatuelewi mfumo wa elimu inaenda wapi. Mfumo wa elimu inaenda wapi? Kuna total confusion in the education sector. Kuanzia chini, mwalimu haelewi mfumo inakaa namna gani, mzazi haelewi, director of education haelewi, waziri wa elimu haelewi.
Tuombee, alafu muombee nchi yetu ya Kenya, kwa sababu tuko na Kenya ambayo serikali ambayo wamekuwa kama kisirani kwa Wakenya. Wakiamuka kazi yao ni kukasirisha Wakenya. Hata Wakenya kama wako peaceful wanataka tu kuwachokoza.
Nikipima mimi, amejua hii kiti imeenda. Amekuwa hapa magharibi jana, hata amekasirika ameenda. Ako Masaini sasa huko, anajaribu kwenda kuongea na Wamasai, amekuja hapa amekwama. Wale commanders wanakubalia goons waumize wa Kenya. We are keeping a record. I, Riggy G, will make whatever sacrifices necessary to make sure we have one presidential candidate to take this guy home. Otherwise tutapata shida mingi sana.
Wametangaza kupunguza bei ya mafuta na shilingi 10 peke yake. Sisi United Alternative Government tulitangaza kwamba pendekezo letu ni shilingi bei ya mafuta iteremke mpaka shilingi 170. Hii yao wamefanya imebakia 220 shillings per liter, na bado kwa sababu hiyo gharama ya maisha itazidi kwenda juu.